Ikawa giza, ikawa nuru, jua likawaka, mapambazuko yakawa ya kupendeza sana, na sisi tukapata muda na nguvu ya kurudi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni kwenye Student Connect tena, swali kubwa hii hapa. Peter Charles Mgerevani, hilo ndo jina langu, nakuletea maswali na wanafunzi wakienda kuyajibu maswali haya. Leo tuna maswali gani? Endelea kuwa na mimi mpaka mwisho. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona mzuri hivyo? Shida nini?
Kama kawaida.
Ingekuwa kawaida si wangekuwa wote ni wazuri?
Wote ni wazuri, hamna mbaya.
Kweli? Unaona unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Do. Majina ya ndoto zangu haya. Eliza, unasoma mwaka wangapi, kozi gani?
Mwaka wa kwanza, Bachelor of Law.
Okay. Mambo sijui kifungu cha 6 ibara ya 5 amekamatwa na kosa hili.
Yeah.
Kwa nini uliamua kusoma hii kozi?
Sababu naipenda, yani toka zamani hivyo nilikuwa napenda hivyo kuwa mwanasheria.
Napenda kuvaa mawigi.
Hapana, sidhani kama tunavaga mawigi.
Si ndo
Wanasheria wanavaga mawigi? Ah, wale jaji wanavaga mawigi.
Si ndo wao?
Yeah. Hapana.
Ukaona wewe hutaki wigi la kushonea, unataka la sheria, wigi la elimu.
Yeah, nataka la elimu.
Basi safi sana. Mimi bwana na swali sasa hapa kwenye sheria huko huko. Unajua kwenye sheria lazima uwe unaenda na wakati. Lazima unaenda na muda. Unakuambia bwana hapa saa ngapi, huko hapa, huko hapa, huko hapa. Sasa kwenye muda lazima kuna vitu pale lazima nitaka nivijue kutoka kwako. Mimi na vinanisumbua sana. Mimi nataka unipe kirefu cha AM na PM.
AM na PM. Hilo swali kwa liko kwenye sheria.
Muda. Nyakati pale lazima uwe bwana saa 2 takiwa uwepo pale kesi inaanza. Lazima uwepo kwa sasa ukiambiwa saa 3 AM utajua ni saa ngapi? Tupe kirefu chake.
Hapana, sijui kwa kweli.
Nidanganye sasa, nimekubali.
Sijui chochote, sijui.
AM na PM.
Sijui. Sijui. Mimi nilihisi unaniuliza swali la sheria lakini hilo sijui ukaweza watu gani.
Kwa nini kuuliza swali la sheria?
Nitakujibu.
Kabisa. Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Kwa mfano mtu akifanywa defamation, yani nani yake inakuaje? Yani sheria iko vipi?
Defamation.
Defamation.
Defamation. Defamation? Nini maana ya defamation?
Sasa si ndio sheria hizo wewe, mimi najua.
Hapana, hilo swali ya
Defamation hujui?
Hamna, wewe defamation ndo nini? Yaani ni nini hiyo? Sijai kuisikia kwenye sheria.
Basi sawa, nyumbani ni wapi lakini?
Mbeya.
Mwakatobe. Mwanshishi.
Hayo hayo.
Mtoto umekuzwa na maparachichi. Ndio maana uzuri.
Asante.
PM and AM. Kwa kweli ni maneno yaliyozoeleka lakini sijui.
Haya basi tuambie AM inatumika wapi na PM inatumika wapi?
Hii AM kwa kawaida masaa ya asubuhi. Na PM inatuonyesha ni wakati wa mchana.
Hapo tayari.
Ndiyo, kwa kifupi. Mi mtu wa Mara.
Ah, Mara. Wakorofi hao.
So kweli.
Hao wanakwambia wanawake wa Mara kama yani usipompiga hakupendi, kweli?
Sasa hii. Kwa kipindi kwa zama hizo lakini kwa sasa yashabadilika.
Wewe hutaki mwanaume wa kukupiga.
Ndio.
Unataka udekezwe.
Uhakika.
Wa mtu wa Mara anataka kudekezwa.
Poa, kwema.
Kwema mzima?
Mimi mzima sijui wewe.
Safi, tuangalie kamera kidogo kule sasa. Unaitwa nani?
Ninaitwa Beatrice.
Safi. Wakina Beatrice wanakuwa na akili sana. Unasoma kozi gani na mwaka ngapi?
Nasoma education kwa mwaka wa pili.
Ah, uchapa fimbo wanafunzi.
Kama kawaida.
Kwa hiyo ukaona wewe usome kuchapa fimbo kulipize kisasi.
Sio kisasi. Sasa nachapa sikulingana na kosa labda mwanafunzi atakalolifanya ndo namchapa, sio nachapa chapa tu.
Ah.
Wewe nyumbani ni wapi kabisa nyumbani ulikozaliwa?
Nyumbani Bariadi.
Bariadi. Kwa muonekano wa huyu binti naomba Bariadi tutazuru siku moja. Si ndio? Unatukaribisha Bariadi?
Karibuni sana.
Mbona kama hutaki?
Hamna, nataka karibuni tu.
Basi tumeshakaribia. Sasa mimi na swali moja hapa. Unasoma education. Unajua kwenye education kuna vitu vingi sana, lakini mimi nataka tuende tudili na saa. Mimi nataka unipe kirefu cha AM na PM na zinatofautisha vipi?
Sijui kirefu chake.
Haujui?
Kirefu chake sijui.
AM na PM.
Kirefu, yaani abbreviation yake sijui.
Hey bro, inakuaje?
Ah, safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
Bwana, unaitwa nani, unasoma kozi gani na mwaka wa ngapi?
Anaitwa Raymond Maotwa, nasoma mwaka wa tatu, kozi ninayosoma ni degree ya Bachelor of Art in Political Science and Public Administration.
Kwa sana unajua wanasiasa wanapenda sana kwenda na muda. Na muda ndo kila kitu, si unajua? Na wewe uko tayari kwenda na muda?
Niko tayari kwenda na muda kutokana na matukio yalivyopo, na mimi niko tayari kwenda na muda.
Sasa mimi pale kwenye muda na swali moja nataka nijue. Unajua kwa muda lazima unafahamu saa, lazima unaijua saa vizuri. Sasa mimi nataka hapa unitofautie, unipe kirefu cha AM na PM alafu unitofautishie.
Kirefu cha AM Okay.
na PM.
Kirefu cha PM, PM ni I think prime meridian. Damn! And kirefu cha AM, ile A nimesahau, lakini M na yenyewe I think ni meridians. Yeah, vinatofautisha muda kati ya asubuhi na mida ya mchana hadi jioni.
Na kwa AM inakuwa ni asubuhi.
Kwa AM inaanza kwenye saa 6 usiku mpaka pale alfajiri. Lakini PM ni kuanzia mida ya nanili ya kwa mfano saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 hivi, saa 8 kama sasa hivi ndio unakuta ni PM. Saa 9, saa 10, uwezo ukasema saa 10 ni PM. Uwezo ukasema saa 10 ni AM. Saa 10 ni PM, saa 10 vile alasiri, saa 11, saa 1 hivi, saa 2 tunaanza kuingia kwenye AM. Kwa hiyo AM ni muda ile ya usiku, usiku hivi kuamkia adhuhuri, lakini kufikia pale mchana ni PM.
Wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni, lakini hizi zetu ni mbio za sakafuni ambazo hazina ukingo. Hizi hazina mwisho, hazina ukingo, manake hatutofikia tamati. Bado tupo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, huku tumekuja kuongea na wanafunzi kwa ajili ya maswali yetu makubwa ambayo tumeandaa kwa ajili yao. Nadhani umeona anti-meridian, post-meridian ndo kirefu cha AM na PM, lakini wanafunzi wamekanyaga sana, wamejikanyaga sana, wameshindwa. Na wewe nadhani ulikuwa hujui, lakini kutoka kwenye Student Connect tunakupa hii. Naitwa Peter Charles, yule boy from Gerevani. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yetu. Tukutane tena wakati mwingine. Asante.